Show them around. Onyesha kule. Invest your money, bro. It's time to invest your money, bro. Money that you get, invest. There's life after music. Bombo clock. That's all my dogs, man. Chopper, what's up? Nyama, what's up? Investment. Time ready. Ke malage. Malage. Nike malage.
Alafu samani, kuna yogurt pale.
Mboga za majani kidogo. Sausage no. Nike magimbi, magimbi. Mbali. No, hapana. Tena niongeze muda nike. Naomba na mandazi. Moja au mbili? Matatu sambusa. Ana sambusa suna hizi. Hizi hapa hizi bagia. Badia. Bagia. Bagia kidogo, kisheti kidogo. Unataga. Oya, mayai 9 nakala matatu.
Harmonize ameweka video hizi kwenye peji yake ya Instagram, kwenye Insta Stories, kwa zinamuonyesha yuko mashambani huko, na kama unavyoona mitambo pia kwa ajili ya kufanyia shughuli za kilimo. Na kwa maneno ambayo umemsikia Harmonize akiyazungumza hapo ni kwamba sasa hivi inaonekana kwamba ameamua kuwekeza pia kwenye masuala haya ya kilimo, na hilo linaonekana ni shamba la miwa. So sijui kama anataka kulima kilimo cha miwa ama ni kilimo gani hapo, kwa sababu kuna moja ya video nimeona ameandika sugarcane au vipi, lakini pia kuna video nyingine ameandika maneno mbalimbali akiwahamasisha watu kwamba kuna maisha baada ya muziki, kwa hiyo wahakikishe kuwa wanafanya uwekezaji mapema ili ikitokea huko mbeleni labda ufanye muziki, basi unakuwa na kitu kingine ambacho kinakuingizia kipato. So tuseme kwamba sasa hivi Harmonize ameamua pia kwenda kuangalia fursa hii ya kilimo na kuamua kuwekeza huko. Kwenye hizo video umemuona pia akiwa na timu yake, nimemuona meneja wake Mchopa, lakini pia mpenzi wake na meneja pia Kajala, au sio? So wote hao walikuwepo huko, lakini pia umeona watu wake hao wa ulinzi kina Mudi Mnyama na wengineo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya mambo yanakwenda sawa. So tutaendelea kuona kama anachokifanya ni kilimo cha nini, ni miwa ama ni Namna nyingine, kwa sababu kama ameamua kushare hivi, naamini pia hata baada ya shughuli hizi kuanza ataweka pia mashabiki zake ama watu wengine ambao wanamfuatilia wawe inspired. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.